Mwanangu. Mara moja, habari za kwako?
Salama.
Vipi mumeo wa jambo?
Hajambo.
Naye mwenyewe mzima?
Mzima.
Eh, niambie mbona hivi?
Baba, mimi nishachoka na tabia za yule mwanaume, nimeamua kurudi nyumbani.
Mrudi nyumbani kivipi?
Mimi nimekwambia nimeshachoka tabia zake. Kila siku ananipiga tu.
Unachokaje wakati umeolewa bwana, unachokaje? Wewe umeolewa, mimi nishaozesha mke wangu, mimi namwamini mke wangu, mimi ni mkweli, mke wangu namwamini. Wewe unasema umechoka, umechoka wakati unanenepa mwanangu, umechoka vipi sasa?
Lakini baba, hivi kwa nini hauachi kumtetea huyo mtu? Au kwa sababu hakununulia hivyo vipombe?
Pombe ananinunulia kweli, lakini mke wangu mimi namwamini, mke wangu wa ukweli, mke wangu yuko fresh ana wewe mwanangu ndio una matatizo. Kwa hiyo nasema hivi kuanzia sasa funga vile vinani vyako kwa mumeo.
Yaani baba wewe, mpaka mimi siku niletwe hapa maiti ndio utajua kama kweli mimi nateseka kweli. Mimi ndio nisharudi bwana, mimi nabaki hapa hapa.
Unasema hapa sio kwako, hapa kwa mumeo ndio kwako. Mimi nishakuozesha, nishakula mali kila kitu, mimi mke wangu namwamini. Hawezi kufanya mambo kama hayo, unasema wewe unamsingizia mke wangu. Kwa sababu na mke wangu mimi tunakwenda sawa na mke wangu. Wewe unataka kunigombanisha mimi na mke wangu. Nasema hivi, funga vilago vyako, urudi kwa mumeo. Sitaki kunigombanisha na mke wangu mzuri mzuri hapa tunaelewana.
Ah, baba mimi bwana mimi.
Nasema hivi, nyanyuka uende kwa mumeo.
Baba.
Nikiingia ndani nikitoka na mkuki mimi sikuulizi.
Ah, mimi nishachoka bwana mambo yenu.
Nyanyuka. Haya, kwa mumeo.
Hivi mume wangu, mimi nimekukosea nini?
Kivipi?
Nakuvumilia mangapi? Mara unalala nje, mara hiyo simu yako unampa mwanamke anapokea, yote navumilia. Bado haitoshi. Unaamua kuniletea nguo za ndani kwenye suruali zako.
Ah, kumbe umeiona. Kwa hiyo wewe ulitaka kukute nini? Pesa, zawadi ama kitu gani?
Lakini kumbuka mimi ni mkeo.
Hata kama wewe ni mke wangu, mimi sioni maana kuniita hapa na kuanza kuniuliza mambo kuhusu chupi. Chupi ni vazi la ajabu hapa duniani. Wewe una chupi ngapi kwenye begi lako la nguo hapa? Mbona mimi sikuulizi maswali? Eh?
Hata kama mume wangu unavuka mipaka.
Hebu sikiliza nikwambie. Umeshakuta chupi kwenye suruali, ilikuwa ni jukumu lako wewe kuvaa ama kutokuvaa, na siku niita hapa kuniuliza maswali ambayo hana majibu. Unajua ndio maana mimi mara nyingi nalazimika kulala huko nje kwa sababu nikija hapa nyumbani uniuliza maswali kwa na mbele wala nyuma. Kama unaona umeshashinda kuishi hapa, si uondoke.
Rahma! Rahma! Abe. Njoo mwanangu, ukikaa ndani na wewe umekaa. Vipi, ushamaliza kazi zako za ndani?
Nishamaliza.
Haya, tunafanyaje hapa? Maana
Nakusikiliza mchana njaa zinauma.
Njaa zinauma kweli yani. Nenda sokoni basi kanunue mboga maana nina njaa.
Ah, usijali. Sasa hivi tunarudi hapa.
Fanya haraka mama.
Haya.
Wageni.
Habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Asante mama.
Vipi hali?
Salama, si nyie.
Si hatujambo mjukuu.
Hajambo.
Baba naye.
Baba yuko poa.
Mbona umekaa mbali mwanangu, unaniogopa?
Mama bwana, sasa nikuogope kweli na mapenzi. Habari za nyie?
Nzuri tu, kwema.
Kwema.
Tupo.
Mama, unajua ndoa yangu sasa hivi inazidi kuwa na changamoto.
Be. Kivipi?
Inafikia hatua nakuta nguo za ndani kwenye suruali ya mkweo.
Mwanangu, inaweza kawa ya kwako hiyo.
Mama, ina maana nguo ya kwangu mwenyewe nisijue?
Tuachane na hayo mwanangu. Hizo ni changamoto za katika ndoa. Kila mwanandoa hupitia changamoto kama hizi. Hapo niona na baba yako mangapi nayavumilia. Na baba yako ndo mlevi mbwa cha pombe. Lakini nimekaa mpaka sasa. Kwa sababu gani? Navumilia na napambana.
Ndio mpaka nguo za ndani mama.
Sasa wewe unasema nguo ya ndani. Hivi nguo ya ndani na pombe anazofanya babako hadi anabebwa analetwa anajisaidia. Naficha mengi mwanangu kwenye ndoa, niache. Ndio maana nikakwambia wewe pambana.
Haya mama, nimekuelewa. Naomba nikuache nimwahi mjukuu wako.
Karibu mwanangu, wasalimie wajukuu uko na baba.
Haya basi, akija babangu msalimie.
Haya. Karibu.
Haya, akija alafu naye mpe haya.
Haya haya.
Mwanangu nimekuita baada ya kupata malalamiko kutoka kwa mkeo, umpendi, unamchukia.
Ndio baba.
Tatizo nini mwanangu?
Baba, unajua hapa duniani hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Hata mimi naona kabisa mwisho wangu na yule mwanamke umefika. Sababu nimejikuta tu namchukia mzee wangu. Hebu tazama jinsi alivyo. Haeleweki kulia wapi, kushoto wapi, magharibi wapi, mashariki wapi, kusini wapi, kaskazini wapi. Nawezaje nikaishi na mwanamke aina ile mzee wangu? Eh? Mimi fika wakati nimemchoka mzee wangu.
Umemchokaje mkeo?
Ni kweli ni mke wangu, lakini hebu tazama hali yake. Mzee, angalia tu hali yake hata wewe jinsi alivyo yule mwanamke. Naishi naye tu kwa sababu ana mtoto wangu, lakini si kingine.
Mwanangu, yule ni mkeo, ukae chini mlee familia yenu.
Ni kweli ni mke wangu, sikatai, nilimchagua mwenyewe. Lakini imefikia wakati baba mimi namchukia kabisa, sioni hata raha ya kuwa naye.
Hapana mwanangu, rudisha moyo nyuma. Wewe mwenyewe umelelewa mpaka umefikia umri huo. Babako alivyokuacha, tumekulea kwa upendo mpaka umefikia umri huo. Kwa hiyo natakiwa wewe na wewe pia uishi mlee mtoto wako kwa upendo. Utulize kabisa akili.
Mke wangu, kesi iwe ya mwanzo na mwisho leo. Na huyu akitaka kuelewana na mimi, ukitaka kuelewana na mimi, ukae na familia yako vizuri.
Sawa baba, mimi nimekuelewa kwa sababu wewe ni mzazi, inabidi ifike wakati nikusikilize. Kwa
Sawa mwanangu, kama umenielewa hivyo, uishi vizuri na familia yako.
sawa baba.
Baba.
Asante.
Za siku nyingi.
Nzuri tu za hapa.
Nzuri kabisa, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Bwana, mimi kuja kwangu hapa ni ile swala la kijana wetu Michael.
Michael, Michael kafanya nini kaka?
Michael ni huyu mtoto wa marehemu kaka yetu sisi.
Ana shida gani?
Tukua tumpatie urithi wake bwana mdogo.
Hivi bwana mkubwa, mbona hili swala umelikazia sana? Kila siku ndo wimbo umekuwa wa taifa. Kaka, naomba ubadilike. Mimi Michael simtambui. Au unataka kunidhulumu mali ya kaka yetu kupitia jina la Michael? Kaka, mimi sikubali na wewe. Sikubali na wewe swala hilo.
Yaani unataka kumpa mtu ambaye mama yake alikuwa ni malaya sana, ha? Hatujui kama hata ile damu ni ya kaka yetu.
Bwana mdogo, Michael ni mtoto pekee aliyeandikwa kwenye ulisi wa mali za marehemu kaka yetu. Kwa hiyo lazima apate ulisi.
Kaka, nakumbuka wewe uliwahi kutembea na mama yake Michael. Au yule Michael ni yule kijana Michael ni mwanao? Ha? Ndio maana unampigia pande.
Ndio, mwanetu ni mtoto wa marehemu kaka yetu, hata wewe pia mwanao.
Sasa hata kama ndio tumpe mali sisi tubaki maskini. Ha?
Hebu angalia Michael anavyosumbuka. Ile nyumba anaoishi Michael.
Kaka, kusumbua kwa Michael sisi haituhusu.
Nazungumza kama kaka wa hii familia. Tarekisha Michael lazima apate haki yake kwa sababu ni mali ya marehemu baba yake. Sawa bwana mdogo?
Sikubali na wewe, sikubali na wewe hata kidogo.
Mzee, shikamoo.
Mambo jana.
Salama. Za hapa nyumbani?
Nzuri tu za nyumbani.
Ah, huko nyumbani hatujambo, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Vipi hapa kwenu?
Sio kusalama tu, karibu sana.
Ah, nashukuru sana. Mzee, nilikuwa nimekuja tuzungumze kuhusu swala la baba mdogo. Vipi, amefikia wapi swala la kukupa hati ya nyumba? Eh?
Baba mdogo wako amekuwa mbishi sana na ndio maana swala nalifuatilia kwa ukaribu. Hivi baada kama ya wiki moja mipango itakaa vizuri, ameniambia mwanasheria. Ili tufanye utaratibu wa kufuata kisheria upate haki zako.
Baba mdogo, mimi nashukuru sana kwa unavyojitolea kunisaidia. Lakini jaribu mzee kwenda haraka kwa sababu maisha nayoishi ni magumu sana mzee wangu. Eh? Hebu tazama nyumba unayoishi haina hata mlango. Kweli mimi ni wa kuishi katika nyumba ile? Au kwa sababu mimi baba yangu hayupo duniani ndio maana labda anazidi kunifanyia mambo kama haya? Swala mzee, nimevumilia, siku zinazidi kwenda, hamna chochote kinachofanyika. Eh?
Hamna swala ile mwanangu, ndio maana nalifuatilia sana. Baada ya kufariki baba yako, hati zote alibakia nazo baba yako mdogo.
Ndio.
Na ndio maana ile swala nimelifuatilia ili upate haki zako mwanangu.
Sawa baba, mimi nashukuru kwa sababu unajitahidi kunisaidia, lakini jaribu mzee kuongeza mkazo swala ili liweze kumalizika haraka.
Hamna shida mwanangu, na ndio maana nafuatilia sheria mimi.
Sawa baba mdogo, mimi nimekuelewa kwa sababu unajitolea kweli kunisaidia, lakini nakuomba ongeza juhudi katika hili mzee, maisha ni magumu.
Hiyo sio na shida mwanangu.
Haya,
Nihangaikie upate haki yako.
mimi nakuacha mzee wangu.
Haya, asante.
Sawa, msalimie mama na mdogo wangu ukirudi.
Asante. Nao saizi naona wakutakuwa kwa njiani wanarudi.
Ningekukopesha lakini naogopa kukudai. Hii wiki sijaleta, Mungu wangu. Soma.
Na saizi yako.
Sawa dada, karibu.
Asante. Naomba kitunguu kimoja, nyanya moja na karoti.
Nyanya moja, kitunguu kimoja na karoti. Hizi kubwa kubwa hizi mitambo au ndogo ndogo?
Tafutia tu ile nzuri, sio nitafutie kubwa afu ikawa haina kazi.
Ai, hapa nakupa hii sawa. Lakini dada, bibi, mbona hizi ndogo nikuongeze moja basi?
Ah, tamani inatosha kwa matumizi yangu, naomba. Changamsha kidogo, nimeacha mboga jikoni.
Sawa mamangu. Samahani dada. Unajua ingawa na kitu kizuri lakini usijue thamani yake.
Una maana gani?
Yaani namaanisha mtu aliyekuwa naye hajui thamani yako wala ubora wako. Nikiwa na mwanamke kama wewe, hakika nitakutunza, nitabadilisha kila kitu katika maisha yako.
Ndio uchonicheka.
Yeah.
Hivi kwa nini nyinyi Waswahili mnakopwa, mnapenda kufuatilia maisha ya watu? Unajua fika mimi nimeolewa, unakaa unaongea ongea ujinga wako. Umesikiliza? Kwa mara nyingine ukirudia tena ujinga wako tutakorofishana.
Mwenyewe nilimsifia.
Habari za jioni mume wangu mpendwa. Nimeamua kuondoka Kwani nimechoshwa kuishi na maisha haya ya kutokuelewana kila siku. Nimeamua kuondoka ili nikuache uishi wewe kwa amani na kutakia maisha mema. Ni mimi mke wako.
Amka. Hem, toka hapo. Kwambia toka. Wewe una akili kweli? Ha? Amka hapo. Wewe una akili kweli timamu wewe? Eh? Nakuuliza wewe Kimu, una akili timamu? Eh? Kwanza mwanangu yuko wapi? Yaani unamwacha mtoto wangu yupo nje unafanya upuuzi kama huu. Unaniambia yupo nje. Nenda kamfuate mwanangu huko. Alikwambia ndoa inakimbiwa nani? Changamka.
Odi odi odi. Wewe Michael. Wewe Michael.
Nani?
Mimi hapa Manikulana.
Nakuja.
Hai. Ah, wow, shemeji za asubuhi. Salama kwema?
Karibu.
Ah, nashukuru. Vipi bwana Michael nimekuta?
Haipo.
Kaenda wapi tena?
Sijajua, ila katoka tangu asubuhi.
Ah. Sasa katoka toka asubuhi huu muda wa kazi, kwani nimempitia tenda kazini?
Kwani mko hamjawasiliana?
Nimempigia simu yake haipatikani.
Hilo ndo tatizo lake.
Basi sawa shemeji yangu, hajaribika neno. Basi kama akija mwambie bana Manikulana katoka hapa.
Sawa, akija nitamwambia.
Eh. Basi sawa shemeji yangu.
Shemeji. Samani.
Bila samani.
Shemeji, mimi nahitaji msaada wako. Najua ngumu, lakini naomba unisaidie shemeji.
Usijali.
Maanake mwenzangu humu amekuwa simuelewi kabisa shemeji yangu. Sometimes arudi nyumbani wiki, siku mbili, siku tatu. Yaani nakuwa nashindwa kumuelewa kabisa. Nikipika chakula hali. Yaani kifupi shemeji yangu hatuishi kuzozana humu ndani. Imefikia hatua tumekuwa kama mtu na mke mwenzie.
Shemeji yangu usijali, mimi nimekuelewa. Hizo ni changamoto zinamkuta binadamu yote yule. Kwa hiyo mimi nitazungumza naye kwa marefu na mapana, mimi na imani atanielewa. Kwa hiyo usijali juu ya hilo shemeji yangu, sawa?
Sawa shemeji.
Eh, hebu kuwa na amani bana, usipende ukasirika, sawa? Sawa?
Ah, shemeji basi.
Ah, basi sawa.
Ah, karibu.
Ah, asante.
Usisahau basi shemeji.
Ah, usijali.
Jamani, mimi nimewaita hapa ili tuweke baadhi ya mambo sawa.
Ndio.
Latifa, huu ni rafiki yangu kipenzi.
Oh.
Anaitwa Mani. Na Mani huu ni mchumba wangu, kipenzi cha moyo wangu.
Wow.
Anaitwa Latifa.
Karibu sana shemeji.
Ya, karibu pia.
Nishote hapa ndo niliponasa rafiki yangu.
Oh, pole sana.
Ah, ni jambo la heri. Unajua sisi ni vijana. Kwa hiyo isingekuwa jambo jema kama ningeliacha mkaja mkakutana mitaani tena tukajikuta tumeua urafiki kwa ajili ya mambo madogo kama haya. Kwa hiyo ndo maana nikaamua Waita ili mtambuane. Nafikiri haitakuwa jambo geni tena kwenu.
Haina shida, mimi nimefurahi sana.
Yes.
Umetuita mahali hapa leo, umetukutanisha kama hivi.
Ndio.
Unajua jambo zuri. Kwanza bana rafiki yangu, hebu hongera kwanza maana umechagua bana Shem.
Asante sana.
Oh.
Hivyo nampenda kweli rafiki yangu au ndo namna gani vipi? Sije nene.
Yaani mimi sitaki niseme nikaonekana mwongo. Yaani wewe tazama vitendo tu. Nampenda sana Michael.
Wow.
Nampenda kweli.
Yaani yuko moyoni. Manake ningeweza kufungua hapa saizi ni Michael tu basi.
Ah. Basi karibu sana shemeji yangu.
Kingine unajua hapa duniani tunatakiwa kuwa na furaha sana, tuishi kwa amani. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa upe moyo wako kitu ambacho unataka. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nikaona si vyema nikamchukua Latifa niupe moyo wangu.
Sasa wewe moyo wako nimempa. Ah, wewe utabaki na nini?
Hayo ni mambo madogo. Kwa hiyo nataka niwathibitishie kwamba haya mambo leo nimeanza mambo madogo. Kwa jambo ambalo nitaliandaa itakuwa kubwa zaidi na nyinyi wote mtashangaa.
Bana jambo gani tena leo?
Jamani, mbona toka njia panda?
Njoo kwako mwenyewe, sinishikie manati.
Mbona nashindwa kuelewa. Kwa nini mwanaume kabadilika hivi? Nini nilichomkosea? Mbona nampenda sana? Au mapenzi yangu ndio yananihukumu? Ee Mwenyezi Mungu, hakika hii ndoa wewe ndio ulinikabidhi. Naomba simamia hii ndoa. Mwepushe huyu shetani anayetaka kuiingilia nyumba yangu. Nakuomba Mungu wangu, nitazame kwa jicho la pili, maana bado nampenda mume wangu, na hata nikisema niondoke, nitakwenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Nitakwenda wapi mimi na mtoto huyu? Ee Mwenyezi Mungu, nakuachia wewe ndoa yangu, isimamie ndoa yangu. Bado nampenda, siwezi kwenda mbali, siwezi. Leo mwenzetu ndio umeamua kurudi nyumbani.
Kwa hiyo ndo salama au karibu.
Sasa hiyo salamu ina maana gani? Wewe unafanya maana yako sawa? Siku mbili siku tatu hujarudi nyumbani.
Unajua mwanamke, mimi nimeshakuchoka kwa nyumbani. Yaani nikitoka nalalamika, nikirudi nalalamika, nikichelewa kurudi nalalamika, nikija usiku nalalamika, nikishinda hapo nalalamika. Umekuwa mama malalamika tu. Eh?
Kwa hiyo huoni kama unakosea?
Hebu nipishe mimi nipite. Wewe ni mwanamke aina gani? Eh? Kila wakati kazi ni kulalamika tu hapa nyumbani. Watu wanapataga wanawake lakini wewe mimi sipata kabisa mwanamke. Wewe si mwanamke aina gani? Nimekuchoka mwanamke wewe.
Kwa hiyo huoni kama unakosea?
Hello.
Hapo utafika hata kuambiwa kabisa huyu mwanaume. Ataniua. Ataniua kabisa. Zai mdogo wangu.
Abe dada.
Kama nilivyokuambia, haya ndio maisha ambayo napitia dada yako kwa wakati huu. Na siwezi kurudi nyumbani kama hivyo unavyozungumza wewe. Kumbuka nina mtoto mdogo na anahitaji huduma kama unavyomuona. Na nyumbani kwetu kama unavyojua, kula shida, kulala shida. Yule mtoto nitamweka katika hali gani? Na hatima yake itakuwa nini?
Kwa hiyo dada, umeamua kuteseka kwa sababu ya mtoto? Si utakuja naye tu nyumbani?
Zai, sio rahisi mdogo wangu kama unavyofikiria. Kumbuka mimi dada yako nimeolewa. Na siwezi kurudi nyumbani bila talaka. Na hata wazazi wetu hawezi kunipokea. Kwa hiyo sina budi, lazima nipambane kwenye ndoa yangu, nisubirie hatima yake. Huenda Mwenyezi Mungu uko mbele akaleta wepesi.
Sawa, kama ndio umevyoamua hivyo, haina shida.
Haya basi, ngoja nimwangalie mtoto, maana anacheza cheza anaanzia hapo, sio akamtovuga.
Haya dada, haina shida.
Haya, nakuja eh?
Haya dada.
Haya.
Nimekuita hapa ili nijue umefikia wapi Kwenye ile issue nilokuambia.
Yaani wala hata usijali. Yaani unaendelea vizuri. Nimefanya vile vile kama unavyotaka.
Basi naomba ujitahidi, maana wale wapuuzi wanipeleka mpaka kwa mwanasheria. Eh? Lengo lao watufilisi.
Ah, bwana ndugu wangu, sio kuhusu hilo. Niamini mimi bwana.
Sawa, mimi nakukubali. Jitahidi.
Nitajitahidi sana kadri ya uwezo wangu.
Sawa.
Haki ya Mungu. Yaani wewe mimi nikiwa nawe nafarijika sana.
Nitafurahi. Mimi je, zaidi yako wewe.
Na nahisi ile jumba ndio tukiwa humu ndani jamani. Ah bwana, na hao wafanye tu. Kwani wasife tu hata sasa hivi?
Basi usijali. Mimi na cha msingi na kuomba ujitahidi haraka iwezekanavyo ili swala liishe.
Usijali kuhusu hilo ndugu wangu.
Sawa? Ili tuishi kwa amani.
Sawa, nimekuelewa.
Okay.
Ba mdogo, mimi kilicholeta hapa ni swala moja. Hasa ni kuhusu mali za marehemu baba yangu. Kwa sababu naona siku zinazidi kwenda, ili swala nimelifumbia macho, nazidi kuteseka tu kila siku. Ni kwa nini mnanifanyia hivi? Eh?
Mimi hiyo hainihusu. Na aliyekwambia kwamba hapa kuna mali za baba yako kakudanganya. Hapa huna chako.
Ba mdogo, naishi katika nyumba ambayo haina hata mlango. Eh? Siku nazidi kwenda tu, swala nimelifumbia macho hadi lini?
Swala la kukaa kwenye nyumba ambayo haina mlango sio majukumu yangu na hainihusu. Sawa. Kawaambie wale kwambia kwamba kuna mali wakutafutia mazingira mengine, lakini hapa hakuna mali na hakuna urithi, na wewe hatukutambui kwenye familia yetu. Sijui unanielewa?
Mimi siwezi kuelewa ba mdogo. Lazima nipate haki yangu ili mali ya baba yangu. Eh?
Bwana, umenichosha. Kamwambie aliyekwambia kwamba hizi mali ni za baba yako ndio akakuonyesha mali. Mimi sihusiki na masuala hayo.
Lakini nadhani hata unafahamu kabisa mimi ni mtoto wa kaka yenu, mimi ni damu yenu ya katika familia yenu, au kwa sababu baba yangu amefariki ndio maana mmenyanyasa kiasi hiki.
Mimi kama wanakufahamu ni hao hao, sio mimi. Sina utambuzi kwamba wewe ni miongoni mwa familia yetu. Sina utambuzi hata kidogo.
Ba mdogo, wewe ulisimamia mimi kupewa nyumba mbovu. Eh, sasa hivi nakaa katika nyumba ambayo haina hata mlango. Umeshindwa kujua kabisa kama mimi ni mali yenu, mimi ni damu yenu ambayo inatakiwa nilisi mali za baba, na katika ulisi wa baba pia akaniandika mimi.
Kijana, unanipanda kichwani. Sawa? Nina kazi nyingi za kufanya. Sitaendelea kukusikiliza upumbavu wako. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Ba mdogo, mimi hapa nitaondoka, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye dunia ya duara, tajiri atabaki kuwa tajiri tu, hata kama atajifanya maskini. Na vile vile maskini atabaki kuwa maskini tu, hata kama atajifanya tajiri. Kuna siku moja utajua upo katika fungu gani kati ya mafungu mawili.
Hayo maneno tu hata kwenye dela yapo.
Umefanya nini kwa babako mdogo mwanangu? Shaharibu kila kitu.
Mzee, mimi sijaona hapo kama kuna jambo baya ambalo nimeifanya. Kwa sababu nilichokifuata nimemfuata mzee kwenda kumwambia kwamba hizi mali za kwangu hatakiwi kuzing'ang'ania. Mimi nitaishi maisha hadi lini mzee wangu? Eh?
Lakini nishakwambia mwanangu Michael, swali kwa mwanasheria.
Ni kweli baba. Na mimi sina maana kwamba namchukia baba mdogo, hapana. Maana yangu ilikuwa ni kwenda kumfuata kwa baba na baba, hizi mali ni za kwangu na mimi ndo mlisi wake halali, nitakiwa nizilisi. Kuliko ile kuendelea kuzikatalia baba, nitaishi hivi hadi lini?
Ina maana tuliongea siku hiyo kunielewa.
Mimi nilikuwa nakuomba kitu mzee wangu. Mimi najua kuna unanipenda, unanipa ushirikiano wa kutosha. Kwa nini tusiende kwa mwanasheria mimi na yeye tuka serious na hili jambo? Inawezekana baba mdogo anaona ukienda peke yako, wewe unataka hizi mali peke yako, ni lazima tushirikiane mimi na wewe baba. Au hili swali unalionaje? Eh? Kwa nini kesho tusiende mimi na yeye kwa mwanasheria tukazungumze naye, huenda akatusaidia? Tusaidiane kwa hilo mzee.
Haya sawa mwanangu.
Hapo nimekuelewa baba, haina shida. Haya, kwa heri.
Kama nilivyokuambia Michael, hapa ndo nyumbani kwetu.
Ndio.
Karibu sana, yani jisikie upo nyumbani mpenzi wangu.
Asante sana, nashukuru.
Hapa tupo wenyewe tu na Miss Angel hapo. Angel, huyu ndio yule shemeji yako kila siku ulikuwa unanipigia kelele, dada mlete shemeji, ndio huyu hapa anaitwa Michael.
Wow, karibu shemeji.
Nashukuru kufahamu shemeji.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa kweli nyumbani kwenu nimepapenda, ni pazuri sana.
Kawaida bwana.
Maana mimi ningekuwa naishi maeneo kama haya nafikiri ningejidai sana mtaani, wasingenielewa.
Jamani.
Kwa hiyo nimepapenda in short.
Ah, haya karibu Angel. Fanye mpango shemeji yako hata juisi jamani. Tena katie ndimu kidogo.
Hapana. Hapana, hapana.
Shemeji na wewe tuachie hata baraka kidogo tu jamani.
Unajua, sikiliza mpenzi wangu. Kumbuka tulikuwa kazini. Kwa hiyo rafiki yangu Mani nimemwacha, inabidi niwahi, lakini kwa kuwa nimeshapajua nyumbani na nafikiri mtanichoka, mimi nitakuwa nakula hapa, nitalala hapa, kila kitu nitafanya hapa. Kwa hiyo nafikiri mtanichoka nyewe wenyewe.
Ndio hata juisi usinywe jamani.
Mpenzi wangu, usio na wasiwasi. Hapa mimi nipameshakuwa nyumbani, kwa nitakuja muda wote.
Haya poa.
Haya. Shem.
Angel.
Mimi naondoka bwana, kwa heri.
Hata maji umegoma kunywa, tuachie baraka.
Ah, usijali shemeji, nitakuja hapa, nimeshapajua muda wote nitakuja.
Bwana twende, ukimsikiza huyo anaongea sana.
Haya, poa, kwa heri.
Aya, bye.
Enjo uangalie mboga bwana.
Haya.
Ah, sawa dada. Dada si ana mpenzi huyo. Dada siku hizi. Tajua mwenyewe na shida zake.
Jamani, naona umetulia mwenyewe.
Naangalia zangu hapa movie.
Jamani. Sasa sikiza nikwambie mdogo wangu. Natoka ila sitochelewa kurudi, sawa?
Wapi tena? Naona umedamshi.
Kudamshi ndo kaida yangu.
Na uzuri wewe unachangia.
Kabisa.
Bali.
Bwana mimi natoka sitochelewa kurudi.
Unaenda wapi dada saa hizi jamani?
Wewe naye mtoto mdogo usitake kujua na wewe jamani, unavyonipeleleza tafikiri askari. Mimi natoka tu naenda hapo mara moja.
Na kwa nini sijui wakati ni mdogo wangu? Niambie na wewe.
Bwana na udugu wangu nitakwambia nikirudi.
Shauri yako.
Haya poa haya.
Yangu macho mwenzangu.
Haya baadaye kidogo basi.
Ah, poa. Halo. Yaani dada katoka sasa hivi, yaani hapa ninavyoongea naye sasa hivi ndo katoka. Mimi sijui kaniambia tu anaenda hapo mara moja anarudi. Yaani sasa hivi hapa. Hapo. Dada naye kazini.
Sawa dada, karibu.
Asante. Jana niliacha chenji hapa 500.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Naomba viazi vya 500 na nyanya za 200, ila nyanya utanidai.
Ah, usijali dada, ya 200. Ah, hizi nyanya sikudai bwana. Ah, na nyanya za 200. Za mchuzi za kachumbari.
Za mchuzi.
Haya.
Kaka, mbona kati ya ndizi tena?
Ah, usijali dada, ni kwa ajili ya mtoto.
Sijaagiza ndizi mimi. Ah, sijaja na hela kabisa.
Ni zawadi, sikudai. Ni kwa ajili ya mtoto. Tamu.
Haya, mwambie anko asante.
Kaka mwenyewe anasifia tamu.
Mwambie anko asante eh?
Okay. Ah, lakini vipi kuhusu ile swala langu, umefikia wapi? Umefikiria?
Swala gani?
No, mimi nilikwambia kwamba nataka kufungwa, sio mkaaji. Nataka nikiondoka niondoke na wewe.
Wewe kaka, nishakukataza mara ngapi kuhusiana na hilo swala?
Najua. Lakini sasa kama nilivyokuambia, nataka kwenda mbali. Tuwe na maisha ya furaha pamoja na wewe.
Ina maana umempa mwanangu hili lako kwa ajili ya upuuzi kama huo?
Hapana, sio majira hiyo.
Nisikilize, hayo masuala yako mimi siyataki. Naomba nisaidie mzigo wangu. Nafanya hivyo kwa sababu nimekuja kukopa hapa kwako.
Sio kweli dadangu.
Yaani wewe unipigia simu, nilikuwa na shauku ufike.
Hujanishinda mimi. Mwenyewe nilikuwa natamani sana kukuona.
Siku nyingi.
Ni kweli. Ni kweli siku nyingi. Takriban miaka 2. Yaani kiukweli nimefurahi sana kukuona.
Nikikumbuka kipindi kile nakwambia tu umekuwa
Ah, hebu acha mambo yako bana.
karibu, lakini
Ah, asante. Ameshakaribia.
Wewe msubiri kwanza ndakupigia. Huyu nani?
hiyo ndio salamu.
Eh?
Umetoka huko ulikotoka, wanachokuja kusalimia kwanza unauliza nani nani. Uone kama mwanaume mwenzio.
Ah. Kwa hiyo ina maana wewe Kima, wewe siku hizi unajibu jinsi unavyojisikia wewe, si ndio? Eh? Siku hizi hapa ndani tunashindana, mimi nikitoka na wewe unaingiza wanaume ndani, nikitoka na unaingiza wanaume ndani, tunashindana eh? Si ndio? Wewe blaza. Hivi unaweza ukasubutu kuingiza kongoro zako nyumbani kwangu kweli? Unanijua mimi ni nani? Eh? Unanijua mimi ni nani? Nisikize nikwambie. Naomba utoke nje kabla sijakufanya kitu ambacho hujawahi kukiona hapa duniani. Toka nje. Nikwambia toka nje. Simama, weka hapa. Simama nimekwambia. Simama. Kwa hiyo wewe kahaba wewe. Wewe kima wewe. Wewe nguruwe pori wewe. Siku hizi nikitoka na unatoka, si ndio? Eh? Siku hizi tunashindana. Mimi nikitoka na wewe unaingiza wanaume ndani. Nikitoka na wewe unaingiza wanaume ndani, si ndio? Eh? Sasa wewe nguruwe pori wewe, leo nataka nikufundishe jinsi gani wanawake huwa wanapigwa. Sawa?
Mdogo wangu mimi nimekuita. Kukuita kwangu ni kuhusu huyo mwanao. Mwanao huyo kwa mume wake kalikoroga. Kakung'utwa mama, katoka na hapo kabeba vilago vyake bibi huyu mbio mbio mpaka hapa. Sasa mimi nimekuita umuulize alichopigiwa kule ni kitu gani?
Hivi anachosema mamako ni kweli au?
Ni kweli mamdogo, lakini mimi sijaona kama kuna tatizo, kwa sababu alokuja nyumbani ni mtoto wa mjomba Paulo.
Hivi wewe uwezaje kuchukua mwanamume kumpeleka nyumbani kwako hata kama akiwa ni mtoto wa mjomba wako Paulo? Hivi ungekuwepo ni wewe ungelizika?
Hata kama ningekuwa mimi nisingekubali. Eh? Chumba chenyewe kimoja mnataka mjazane na wadogo zako eh? Babako mwenyewe cha pombe cha pombe. Kila siku anaokotwa vilabuni. Dada, huyu mpeleke kwake, tutaki mzigo. Akakae huko kwake.
Hicho mimi nilichomwambia hapa, lala kesho asubuhi tu kukicha bila wewe. Mguu wake mguu wangu mpaka kule mimi nikajue mbivu na mbichi. Kwa sababu siku zote wanasema Waswahili msema peke ushinda.
Mpeleke tuzi kukaa na mke wa mtu. Hivi wewe umwangalie kwanza mama yako na hali yenyewe. Wewe si ndio kumsaidia mama yako? Leo unafanya kama hivyo, hebu jiongeze kwanza.
Yaani mimi nilichokiamua hapa mdogo wangu. Hapa najua kulala tu.
Ah, mwanangu huyo. Vipi mwanangu? Mwana boja, habari za kwako?
Salama.
Vipi mumeo wa jambo? Naye mwenyewe mzima?
Hajambo. Mzima.
Niambie mbona hivi?
Baba, mimi nishachoka na tabia za yule mwanaume, nimeamua kurudi nyumbani.
Mrudi nyumbani kivipi?
Mimi nimekwambia nimeshachoka tabia zake. Kila siku ananipiga tu.
Unachokaje wakati umeolewa bwana, unachokaje? Wewe umeolewa, mimi nishaozesha mke wangu, mimi namuamini mke wangu, mimi ni mkweli, mke wangu namuamini. Wewe unasema umechoka, umechoka wakati unanenepa mwanangu, umechoka vipi sasa?
Lakini baba, hivi kwa nini hauachi kumtetea huyo mtu? Au kwa sababu hakununulia hivyo vipombe?
Pombe ananinunulia kweli, lakini mke wangu mimi namwamini, mke wangu wa ukweli, mke wangu yuko fresh ana wewe mwanangu ndio una matatizo. Kwa hiyo nasema hivi kuanzia sasa funga vile vinani vyako kwa mumeo.
Yaani baba wewe, mpaka mimi siku niletwe hapa maiti ndio utajua kama kweli mimi nateseka kweli. Mimi leo sharudi bwana, mimi nabaki hapa hapa.
Unasema hapa sio kwako, hapa kwa mumeo ndio kwako. Mimi nishakuozesha chakula mahali kila kitu, mimi mke wangu namwamini. Hawezi kufanya mambo kama hayo, unasema wewe unamsingizia mkwe wangu. Kwa sababu na mke wangu mimi tunakwenda sawa na mkwe wangu. Wewe unataka kunigombanisha mimi na mkwe wangu. Nasema hivi, funga vilago vyako, urudi kwa mumeo. Sitaki kunigombanisha na mkwe wangu mzuri mzuri hapa tunaelewana.
Ah, baba mimi bwana mimi.
Nasema hivi, nyanyuka uende kwa mumeo.
Baba.
Nikiingia ndani nikitoka na mkuki mimi sikuulizi.
Ah, mimi nishachoka bwana mambo yenu.
Nyanyuka. Haya, kwa mumeo.
Baba,
Ndio mama.
sisi tumekuja.
Ndio.
Ujio wetu kwanza nianze kuomba msamaha. Naomba utusamehe sana au unisamehe sana babangu.
Ndio.
Nimemleta huyu mke wako. Unajua wasichana wanashindwa jinsi ya kujicontrol akili zao.
Ndio.
Yule aliyosababisha hayo ni kakake binamu, mimi ni mtoto wa kaka, ila yeye mwenyewe huyo kashindwa kutoa maelezo kamili mpaka kufikia hapo mlipofikia.
Shemeji, naomba umsamehe dada, na pia mna mtoto mdogo.
Kweli kabisa.
Basi mama, mimi nimekuelewa. Kwa sababu hapa duniani binadamu yote amezoea kukosea, kwa sababu kuna nguvu za mema na mabaya zinashindana ndani ya mwili wake.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo binadamu wote ataendelea kusumbua mpaka nguvu moja itakaposhinda mwenzake. Na maana kama itashinda nguvu ya mabaya ataendelea kutenda mabaya siku zote, na kama itashinda nguvu ya mema ataendelea kutenda mema siku zote. Kwa hiyo mimi nikuombe msamaha kwa usumbufu, maana kutoka kule kufika hapa pia ni parefu.
Hata usijali, bila samahani baba.
Mimi binafsi nimekusha msamehe.
Nashukuru kwa sababu binadamu sisi mwanangu hatujafanana.
Ndio.
Mfano hai tuchukulie vidole vyetu. Usitoshe mtoto huyo bado mdogo, anahitaji malezi ya baba na mama. Endapo mtapoachana na huyo, je, mtoto mtamleaje?
Mume wangu, mimi nashukuru kwa msamaha wako na kuahidi mume wangu haitajirudia tena.
Mimi nimeshakusamehe. Kwa hiyo sijali. Mama, ya kweli unachozungumza upo sahihi.
Ndio.
Sisi ni vijana.
Kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo nimeshamsamehe mama kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo tunawatakia safari njema.
Poleni kwa usumbufu maana ni parefu kutoka huko kufika hapa pia ni mwendo.
Ah, usijali.
Haina neno mama.
Haya, acheni si tuwaache.
Aya, sisi
Haya, sawa.
Haya, mbaki salama.
tunaenda.
Haya shemeji, kwa heri.
Aya, dada bye.
Haya, karibuni eh.
Aya.
Mwage bibi, mwambie bye. Baby bye.
Nilitaka nishangae hivi ulivyo hivi wewe upate mwanaume. Labda wewe chizi kama wewe. Ah, sawa.
Hivi kwa nini umeshaki kunidharau mume wangu?
Hivi nywele kama hivi hivi. Wewe tupate mwanaume. Labda dunia igeuke hivi. Lakini si dunia ya kawaida ambayo tunaishi sisi.
Odi!
Naja nani tena? Shikamoo.
Unaiona mali? Hmm? Hivi wewe mwanangu mimi hajakwambia wewe kuwa na mwanamume wake? Eh? Nakuuliza, hajakwambia kuwa na mume? Mbona unapenda kuvuruga sana ndoa za wenzako wewe? Eh? Kote ulikotokea ukuona mwanamke isipokuwa umeona mwanamke mke wa mtu. Sikia. Kama ulikotoka wewe hujafunzwa. Hapa ni Kigoma mwisho wa reli. Nitakufunza. Mjinga mmoja wewe. Naomba mwache mwanangu. Ni mke wa mtu na ndoa gharama. Sawa? Sasa senti senti vyako vya genge vikufanye wewe mpaka umwachishe mwenzio kwenye ndoa yake. Pumbavu wewe.
Ah, yangu. Naona mpo hapo.
Huna hata haya.
Unajua wewe mwanamke. Mimi kafikiri nakuta labda umeondoka. Shangaa bado umelala. Yaani mnaanza kulala kulala kulala. Kwanza mmekula nini hapa leo?
Yaani na wewe umerudi tena umelewa mume wangu.
Kulewa nini? Kulewa huko nilikokuwa nalewa. Nimekutana na wake wazuri. Wazuri. Yaani wamenipagawisha, wamenipagawisha.
Yaani huoni hata aibu kuongea ujinga kama huu mbele yangu.
Wamenipagawisha. Yaani wakipita pita napagawa. Ah. Nikajua atakuta hata umeondoka kweli. Kumbe bado upo.
Yaani unaongea ujinga huo mbele yangu hata huoni aibu.
Kuona aibu. Niona aibu gani? Mimi nishaelewa. Nipagawa, naona aibu gani? Naona aibu gani? Mfano aibu gani? Angalia nywele. Nywele haijulikani nyeusi. Umenyoa hujanyoa haijulikani. Bwana mimi niende nilewe, mimi na
Hivi kwa nini sasa hivi umebadilika sana mume wangu?
kubadilika nini? Nimekuwa njano wa bluu, mimi mweupe. Mweupe. Kwa mweupe sijabadilika.
Mungu akusamehe maana hujui singana.
Mungu mimi ashanisamehe. Kwa hiyo mtoto huyo atakiwa alale. Umepigisha makelele, umepigisha makelele. Siku kwisha.
Hivi labda nikuulize, huyu mtoto wako unamfundisha nini?
Mtoto anatakiwa afundishwe kupika hapa nyumbani.
Baba unakaa mpaka saa 8 za usiku ba.
Mtoto anatakiwa ajifunze shule kwa mwalimu wake.
Ujue familia yako kama imekula au imeshinda njaa. Umerudi umelea bwi ndani hamna unga hamna mchele.
Mchele mtoto. Mtoto anatakiwa afundishwe shule, aende kwa mwalimu wake. Ukaniambia mtoto, mimi na sitaki usumbufu. Nataka takiwa uamke hapo, umwambie umeamsha asubuhi.
Umewewe.
Nikaona malikuana tena kazini. Kwamba mtoto alale hapo na mtoto alale. Kesho aende shule, nenda shule mtoto wako.
Wewe kama makoni mengi ya mchezo. Mwanaume shati kabisa. Eh? Hebu achana naye mwanangu.
Ashchoka sana. Yaani Siko kuchi. Wewe mwanamke sikiliza nikwambie. Hapa natakiwa kesho uende kwenu kwa sababu hapa ndani kila wakati unanisumbua, unisumbua, unisumbua.
Bwana, sisi mtoto tunataka kulala, punguza makelele yako.
Kulala, kulala nini? Makelele kitu gani? Wewe makelele kule mtaa wa saba ndio leta makelele.
Bwana wewe, kwani nini?
Wewe ndio nyumbani apige makelele.
Mtoto anataka kulala, samahani sana mume wangu. Pita na stari zako mimi
Huyo mtoto nikwambia apeleka shule kesho. Kwanza mwalimu wake. Kwanza mwalimu wake kwanza amekuwa mzembe.
Wewe ulisoma makamu haya? Wewe ulisoma makamu haya?
Mwalimu anachaje mtoto anakuja nyumbani? Mtoto akashakuwa mkubwa.
Ya.
Takiwa aende shule. Wewe kaa hapo. Akili kama za mama yake.
Hizo pombe zako zishaanza kukuisha.
Hapo hapa inatakiwa
Kwani nini jamani? Mtoto
kwanza wewe mwanamke ueleweke. Kwanza mimi unajua unaelewa mimi nikikuona hapo ueleweki. Nakwambia geuka huko uelewe. Geuka usikie unataka nini? Sio kwambia geuka wewe mwanamke. Nikwambia geuka hutaki. Wewe mwanamke hapa unatakiwa ugeuke huku tulale. Tulale vizuri. Wewe unajitenga unajifunika shuka peke yako. Je, huu ni ungwana kweli? Eh? Wewe mwanamke geuka huko. Mbona wewe?
Kitu gani kwani?
Kitu gani nini? Kitu gani nini nakwambia kuja kwa unaweza kitu gani?
Yaani wewe unagubu mwanaume wewe.
Kitu gani? Gubu gani?
Ha?
Gubu gani? Sio kulala hapo nakwambia gubu, unaambia gubu. Gubu kwanza ni nani? Gubu ni nani? Wewe unanitukana mimi kuniita gubu, mimi unanitukana nini?
Hebu
Kitu gani nini? Kitu gani nini nakuuliza kitu gani nini ambacho ukijui hapo?
yaani wewe ukishalewa usumbufu tu, usumbufu tu. Kitu gani sasa unahangaika hivi?
Nakusumbua nini?
Lala basi hapo kitandani kama mimi nafai.
Ah. Kufa hiji. Mpaka mwanangu anai. Huyu mtoto nakwambia peleka shule. Peleka shule unamwacha mtoto mdogo anakaa nyumbani wakati mwalimu anabaki afundishi shule.
Kitu kelele tu kelele. Kitu gani? Lala wewe ufaidi hapa.
Ndio nalala.
Ndugu yangu mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Nakudai pesa zangu siku nyingi sana, lakini naona kila nikikudai pesa zangu unanizungusha machenga mengi. Kwa nini nifanyie hivi bana ndugu yangu wewe, eh?
Unajua mani, ni kweli unachozungumza upo sahihi kwamba unanidai pesa. Lakini hapa duniani huwezi kujua maumivu ya moyo mwenzako ikiwa moyo wako ni mzima. Hebu tazama hali ya mazingira ilivyokuwa ngumu, utafutaji umekuwa tough sana sasa hivi. Pesa hakuna ndugu yangu. Na siku nilaumu kwamba sikulipa pesa zako. Eh? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimepata wazo kidogo hapa, kama haitakupendeza, ungenifidia pesa kidogo nikakulipa kitanda ili tumalize hilo deni. Eh? Sijui hilo wazo nalionaje.
Kitanda?
Kaa kimya. Tena unyamaze. Ah, mambo ni ya kiume, wewe hayakuhusu. Umeshindwa kukaa jikoni kupika chakula, umekaisha kwa nguru zako kusikiza stori za kiume. Eh? Yaani unajua wakati mwingine mimi sijui nikufanye nini wewe mwanamke. Yaani una mambo ya kipuuzi tu kila wakati unaingilia stori za kiume, mambo ambayo hayakuhusu na changia changia tu narukia rukia. Kwa nini? Eh?
Hata kama mume wangu. Kumbuka tuna mtoto mdogo. Shemeji.
Kwa hiyo ina maana mimi sijui kama na mtoto mdogo, si ndio? Nakuuliza mimi sijui kama na mtoto mdogo? Eh? Mimi hapa mimi naweza nikaua muda si mrefu tu nikaenda jela ndugu yangu. Kwa hiyo wewe jaribu kunisikiza mimi kwa sababu mimi ndo mwenye mali yangu. Umeona?
Bana Michael, sikiliza. Nilikupa pesa, unirudishie pesa. Sikukupa pesa unilipe kitanda. Nahitaji pesa, si vinginevyo. Naomba nigee pesa zangu mimi niweze kumalizana na wewe kiwema kama usalama.
Unajua Mani, sikiliza ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu wa karibu, tunafanya kazi pamoja, tunashinda pamoja, shida yangu shida yako. Hili swala ni lazima tushirikiane kwa ukaribu tuweze kuliweka vizuri. Ukinidai pesa kwa wakati huu mimi sina pesa za kukulipa, ndio maana nikakuomba unilipe pesa kidogo, tufidie hilo deni, uchukue kitanda ndugu yangu. Hebu jaribu kunisiri kwa mfumo huo kuliko kuendelea kunikandamiza nikupe pesa, hali ngumu.
Ina maana mume wangu bado unawaza tu ya kitanda. Shemeji, hebu fanya ubinadamu basi, tafuteni njia nyingine ya kulipana hilo deni.
Wewe unataka njia ipi? Unataka nioe mimi huyu? Au nikaishi kwake ndo wewe ulizike hapa ndani kwamba mume wangu sasa naishi huko kwa ajili ya pesa za mtu?
Shemeji, mume unamdai pesa zangu nyingi sana. Alafu kila anavyomdai, mume ananizungusha.
Bana sikiliza. Ukiona nyumba yako inateketea, basi jua jirani yako ndio imeungua kabisa, imemalizika.
Mimi nakuelewa vizuri ndugu yangu, lakini tutafanyaje? Hali ni ngumu sasa hivi. Eh? Tutafanyaje zaidi ya kufanya hilo jambo ili tusolve tatizo mapema? Sisi ni marafiki, hatuwezi kugombana kwa ajili ya pesa. Eh?
Basi sasa nimekuelewa ndugu yangu. Kwa hiyo unahitaji kuongeza shilingi ngapi kwenye hiyo pesa yako?
Katika hiyo pesa nafikiri ungeniongeza shilingi 50,000 ingetosha.
Hapo ndipo unapofeli. Mimi pesa sina bwana. Sasa sikiliza, nakupa 20,000 tu, mimi kwenye hiyo pesa tunamalizana.
Sasa rafiki yangu hapo na maana unakuna nikomoa au unanisaidia? Mbona kama unataka kunibana mimi binafsi ndugu yangu? Tusaidiane ili jambo tulimalize kuliko kuendelea kunikandamiza mimi tu. Eh?
Mimi pesa sina bana. Kwa unachukua ama uchukui?
Basi nipe tu hela, haina neno.
Mume wangu, wewe unauza kitanda kwa 20,000?
Hivi wewe nimeshakwambia kimya kwa mambo hayakuhusu unielewe?
Hey. Hey. Sikuja hapa kwa ajili ya ugomvi. Si umenielewa? Sasa sikiliza. Naomba kuona kifungua kitanda hichi. Mimi natoka na kifuata muda si mrefu. Shemeji, jiandae na mazoezi ya kuanza kulala chini. Au ndo maamuzi ya kiume bwana Michael. Si umenielewa?
Basi haina neno ndugu yangu, nimeshakuelewa.
Eh, bo.
Tatizo lako mume wangu, wewe upendagi kuambiwa ukweli. Ukiambiwa tu unajifanya mkali, unajifanya mkali. Haya.
Hivi wewe kitimoto wa porini wewe unaweza kusupport kwenye hiyo mdomo wako kuongea na mimi? Eh? Nisize nikwambie. Huu upuuzi kama unaendelea kuwa unachangia mada ambazo hazikuhusu. Nitakuja nifanye kitu ambacho hutanisahau maishani mwako. Kione kwanza kilivyo cha ajabu ajabu.
Habari yako shemeji?
Safi mambo.
Ah, safi tu za hapa.
Ah, si tuko poa sijui wewe.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu shemeji.
Asante sana shemeji.
Maana umeadimika shemeji yangu, umepotea.
Ah, si unajua shemeji, lazima uhangaike ili watu waweze kula.
Ni kweli. Naambie maana asubuhi asubuhi shemeji yangu. Vipi bwana?
Ah, sijali shemeji, unajua mtu chake. Eh.
Kweli.
Nimekaa kwa alamu ikagonga nde nde, ngoja nikamcheki.
Shemeji, hujaacha tu vituko vyako bado.
Ah, taachaje bwana.
Karibu si tu.
Vipi Tifa yupo?
Tifa alikuwepo lakini katoka sio muda. Yaani unahisi mmepishana kidogo sana, wewe unatoka, wewe unakuja na yeye anatoka.
Okay, basi sawa. Akija mwambie kwamba mimi nilifika hapa.
Sijui kama atawahi kurudi lakini maana kuna mtu alikuja naye.
Kuna mtu alikuja naye?
Kuwa na amani shemeji, yaani alikuwa tu mshikaji wake. Kuwa na amani.
Ah, amani ninayo, ila sana napata shaka kwamba alikuja na mtu. Huyo mtu wa kike ama wa kiume?
Na shemeji, kuwa na amani, ni wa kiume.
Ni wa kiume. Mimi nashukuru kwa ushirikiano wako shemeji. Ila kama nilivyokuambia, akija mwambie mimi nilifika.
Usijali shemeji, nitamwambia.
Okay, asante shemeji.
Haya, bye shemeji.
Haya, baki salama.
Hapo. Dada naye kazini. Yangu mimi macho sasa hivi.
Vipi jamani, mbona hapa?
Usijali mpenzi wangu, unajua mkoani nimelemaa sana na sasa hivi nikiingia ndani nahisi joto kali sana.
Jamani, tupite ndani kidogo basi. Ukatia hata baraka jamani.
Usijali, hapa yenyewe nilipofika ndo nyumba yenyewe ishakuwa na nuru. Ila imekuwa vizuri zaidi kwa sababu nina haraka sana.
Ndio.
Na kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize. Hivi Tifa mpenzi wangu, hivi kuna jambo gani ambalo sijawahi kukufanyia?
Mimi jamani, yote hayo unaonifanyia mwenyewe uoni au kuna lingine labda la ziada?
Hapana, unajua siku zote anayefanya kitu kizuri huwa anasifiwa, sio kujisifia mwenyewe.
Ndio.
Ndio maana nikakuuliza hivyo.
Na mimi ndo maana nasema labda kuna kitu kipya.
Hapana. Hivi ni kweli kabisa kwamba kila kitu ambacho ninachokufanyia unaridhika nacho?
Yeah, unanihudumia na rizika. Si unaona sasa hivi nazidi kung'aa.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini nikikutazama katika mboni za macho yako, nahisi kama kuna kitu unanidanganya.
Jamani, nikudanganye kipi jamani? Kipi usichokijua kwangu? Kuwa na amani bwana.
Mimi sitaki uwe hivyo, sawa?
Okay, mimi nafurahi kusikia hivyo.
Haya poa.
Mimi niseme kitu kimoja kwamba natoka sasa hizi. Naelekea kule bondeni kwa jamaa yangu fulani nenda kumcheki. Ila muda si mrefu naweza nikarejea tena.
Haya poa, hata chai hutaki jamani.
Usijali. Nikirudi nitakunywa chai na vingine hivi.
Haya poa.
Okay, usijali. Kuna nini kimepungua?
Ah, bwana we nenda, si unarudi?
Haya.
Ila nimekumisi uwai bwana.
Ah, usijali. Sasa mimi pia.
Ah, shemeji.
Shemeji karibu.
Ah, asante sana. Mambo vipi?
Safi mzima.
Ah, mimi sijambo. Kwema.
Za siku.
Nzuri za hapa kwenu.
Ah, sisi tuko poa kama unavyotuona.
Mm.
Karibu tupo.
Mbona ameadimika kiasi hicho? Eh?
Kwa nini unasema hivyo shemeji?
Nikitafuta simu zenu siwapati kabisa.
Kwenye simu wa shemeji mambo ya kawaida tu.
Mm.
Karibu.
Okay, vipi dada yako Latifa yupo?
Shemeji, jamani hata kukaa ukai, unamuulizia dada.
Ah, mimi nimezoea sana kukaa ndani shemeji, kila siku nikija mtu wa kukaa tu, kweli hujanichoka bado?
Ah, mimi nimekumisi shemeji, ukija tunakaa tunapiga story.
Kweli?
Eh.
Ah, nashukuru sana. Mhm. Yupo au katoka?
Na dada katoka so mida, yani mmepishana.
Ah. Basi sawa, kama akija mwambie na shida naye sana namtafuta. Kwa hiyo ikiwezekana aje kabisa nitafute yeye kama atawahi kurudi.
Kwa shemeji hata kukaa ukai jamani.
Ah, bwana hapa sinakaa siku zote, hujanizoea tu na wewe shemeji.
Ila nimekumisi shemeji.
Kweli? Haina neno, nitakuja tukae tupige stori za kutosha, ila sasa hivi ngoja nifike mazingira yangu mara moja.
Ah, shemeji sawa.
Haya, poa.
Ila shemeji, samahani.
Mm. Mm.
Kuna jambo nataka kuzungumza.
Kuhusu nini shemeji?
Kuwa makini na maamuzi yako unayofanya.
Kwa nini unazungumza hivyo? Unamaanisha nini?
Hamna shemeji. Wewe kuwa makini na maamuzi ambayo unayafanya wewe.
Unajua kumwambia mtu awe makini bila kumwambia sababu ya kufanya yeye awe makini unakuwa unaniweka njia panda. Kuna kitu gani hapa katikati ambacho unanificha?
Hamna shemeji, usiwaze sana. Be free, ni mambo ya kawaida tu.
Mm.
Lakini fanya maamuzi ambayo kwako yatakuwa sahihi. Kwa sababu nakupenda sana shemeji yangu, ndio maana nakwambia hivi.
Aya, nashukuru kwa ushauri wako shemeji.
Haya shemeji, bye.
Aya, kwa heri. Mfikishie ujumbe wangu eh.
Haya bye. Usijali nitaufikisha.
Blaza. Vipi blaza?
Sawa, vipi?
Safi, shikamoo.
Ah, bana vipi?
Kama kawaida blaza, uliniachia kazi yako, si ndio? Na ile kazi yako nilifanya vizuri. Nakumbuka kwamba niliwahi kukuambia kwamba shemeji anakuchiti, lakini ulishindwa kuniamini. Sasa hapa tunapoongea mimi na wewe, nimetoka huko, nimekushuhudia kwa macho yangu shemeji anaongea na yule mwanaume aliyekwambia.
Yaani kwa hapo mdogo wangu mimi nakuamini kwa 100%. Na naumia kichwa sana. Hivi Latifa nimempangia nyumba nzima yeye na mdogo wake waishi. Anataka nini tena zaidi ya hapo? Ama kweli siku zote bata atabaki kwa bata tu. Hata ukimpa kokoto ataendelea kuharisha. Sasa nisikize ndugu yangu.
Nifanyie kitu kimoja, nitafutie vijana wa kazi. Mimi najua nini cha kufanya. Unaelewa?
Unamaanisha kwamba wauni au sio?
Nakwambia nitafutie vijana wa kazi. Unasikia?
Kwa hiyo blaza, mimi nikutoe shaka. Naje nitakuwa nitakufanyia kazi yako vizuri. Na huyo kijana inatakiwa tuje tumtie adabu kweli kweli. Maana hizo ni dharau blaza.
Fanya hivyo basi.
Haina shida. Mimi acha niondoke. Nitakupa mrejesho basi.
Wewe usijali, fanya hivyo.
Haina noma kwa.
Kwa mwanangu 7 hapo chafu tatu namba 7. Mwanangu sitaki mchezo wa kisipwampa mwanangu. Hebu rudia kuchanga hizo karata, mbona sizielewi. Hapo hapo mwanangu chafu moja shuka chini hapo.
Mimi napandia.
Unapandia bila kucheza karata babu.
Ushaanza kuweka tamaa sasa.
Oa mwanangu.
Tamaa gani?
Oa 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 oa.
Mchezo umeshamaliza.
Nimeshamaliza vipi mchezo? Nimemaliza vipi mchezo?
Oa kata kata karata hizo.
Oa tulete pigo za kiwaki mwanangu.
Oa mwanangu. Kata karata hizo.
Ona
Kata karata.
Bwana. Siku wanangu mnakuwa mnajiogopa ogopa kama watoto wa kiboya.
Oa mwanangu hivyo vipi mwanangu, mbona unazingua?
Wewe umekuja kiboya bwana.
Sema baridi.
Shika kwanza. Oa mwanangu shika chini oa. Oa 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 oa. Maskani mwanangu utulivu. Hebu eleza, hebu eleza.
Oh. Oh, sikilizeni wanangu niwapande. Uko mtaani kuna mshikaji kazingua, yani kaleta pigo ambazo sio wanangu. Anazalao yani kamzingua blaza wangu. Kwa hiyo inabidi twende tukamkande kweli kweli yani. Kama jinsi alivyoleta yeye.
Fanyaje? Anazingua. Wewe utakuwa utuambie, bwana kuna mshikaji kazingua kafanya hiki na hiki na nipiga. Tutaenda kumpiga mtu bila kujua.
Yaani mshikaji huyo kamzingua blaza wangu. Anatoka na shemeji.
Oa sikia, oa sikia. Wewe unataka tumfanyie.
Yaani mwanangu mimi nitaka hapa sasa hivi tuondoke. Twende tukamletea unyama unyama. Yaani tumkande kweli kweli yani.
Baridi.
Jali wangu kauponza utamkanyagia nikasha uponza yani usiwaze. Au sio wanangu?
Baridi mwanangu.
Nikisema zinapingwa?
Sisteli akishasema kasema. Hapa tunainua miguu tunatembea.
Hapo haipingwi mwanetu, lazima tuibuke pale au vipi?
Hivyo mwanangu, wewe ndio kiongozi, unajua ndio kiongozi wenu mwenyewe hapo.
Sikieni mwanangu, tunaondoka. Kibantalila, yani shega tu.
Haipingwi mwanangu.
Hakuna yani hakuna kuonea huruma mtu. Yani inatakiwa apigwe kweli kweli yani.
Maeneo gani kwanza mwanangu?
Mtaani.
Oa, oa, sikieni mwanangu, mfanyaje msikukupe mwanangu. Oa wapi hiyo mwanangu, hebu kidekeze fresh.
Yaani mtaani pale pale nyumbani kwetu pale mtaani kama mtaani
Wewe vipi hapo?
Ile ile wanangu.
Mwaga au sio?
Sio sio.
Baridi au sio?
Ile ile.
Utaila ile ile wazee baba. Au sio? Sana wanangu. Hapo kati au sio?
Sema nini mwanangu?
Oa.
Hapa mwanangu najua kuna mshikaji kazingua yani.
Nani tena mzee baba?
Yupo mshikaji yani ilitakiwa tu tukamkande kweli kweli.
Sema nini tumwambie au sio?
Ile ndio maana nikaja hapo mwanangu, nikaja kuleta taarifa mtaani.
Waone. Unasemaje?
Ile ile yani.
Turuke kama vipi au sio?
Turuke wanangu.
Baridi.
Oya wewe. Yaani wewe unatakiwa apigwe kweli kweli yani.
Poa poa poa.
Ah, man.
Niambie jamangu.
Kiukweli sasa hivi hali imekuwa ngumu sana, hasa hizi kazi zetu za udalali. Sikuwa na changamoto mno.
Ya ni kweli ndio tupambane na hali zetu. Tunajua tena mambo yashakuwa magumu sasa hivi.
Yaani sasa hivi watu mtaani madalali wamejaa wamejaa wamejaa, utafikiri imekuwa labda kazi ya serikali. Utafikiri ndio udalali imekuwa kama ajira ya serikali yetu ya Tanzania.
Ya ni kweli, mfano ukiangalia tumefika toka asubuhi hapa rafiki yangu. Hata mtu mmoja kuuliza hakuna. Kwa hiyo tutakuwa tupambane na hali zetu tu basi.
Sababu inafika wakati mtu unakaa mpaka masaa 3 kijiweni hujapata mteja, umekaa tu tunapiga story yani Kiukweli kwa sasa hivi ni changamoto.
Hamna Ndio hali ya maisha yetu kwa sasa hivi. Lakini rafiki yangu wewe mambo ya mambo mengi. Unapata mteja kabisa rafiki yangu asubuhi wewe.
Sasa mteja ndugu yako kalipa shilingi 5,000, 5,000 inakusaidia nini kwenye maisha?
Afadhali nimekupita mume wangu. Nimekutafuta sehemu nyingi singekukosa. Mtoto nyumbani anaumwa.
Sasa kama mtoto anaumwa hapa ndio hospitali?
Lakini mume wangu, wewe si ndio baba yule mtoto, nimefanya kosa kuja kukwambia?
Hivyo mwanamke una akili kweli kwenye kichwa chako? Au umeweka tu nywele nywele hapo ya ajabu ajabu? Ina maana muda uliopoteza kutoka nyumbani mpaka kuja hapa si ungekuwa umeshafikishwa hospitali umempeleka mtoto anatibiwa?
Mume wangu, unajua fika nyumbani hujatuachia hela. Nampelekaje mtoto hospitali?
Sasa kama mimi sijaacha unaona mimi nimekalia hela hapa au mimi niko benki hapa? Eh? Yaani umeshindwa kumchukua mtoto kumaisha hospitali atibiwe, umekaa hapo unasema mtoto anaumwa, umekalisha mashavu yako hapo. Hem, toka hapo. Upepotea hapo. Muona alivyo mashavu yake kwanza.
Rafiki yangu, usifanye kitu kama hicho bana. Mwanamke ni kama pesa, hata ukitupa chooni, wenzao wataiokota na wataitumia. Wanasubiri wewe hospitali unaojua kama umekula na umeishiba, wenzao wa ile. Kama macho rafiki yangu.
Sikiza nikwambie man. Siku zote anayemuelewa mbwa ni yule anayemfuga.
Kwa hiyo mimi huwaga siamini hiyo misemo yenu, si futari zimefanya nini, si cha mwanamke futari. Mimi wewe hujui chochote kuhusu yule mwanamke ndio maana unaongea hivyo.
Hata kama bana. Sio kitu kizuri tukifanya kabisa.
Anyway, nafikiri maada naomba tuishie hapa, tutaona baadaye. Sababu naona umeanza kuleta mambo yale yale ambayo mimi nayakataa siku zote.
Sawa bana, lakini angalia bana.
Samahani dada. Karibu, umekuja hapa naona ulikuja nini? Una shida gani?
Samahani kakaangu kwa kukusumbua.
Haina haja samahani. Yaani kama kuna shida wewe sema, shida ndogo ndogo kama hizi namaliza tu. Una shida gani?
Mwanangu anaumwa na wiki sasa babake hajarudi nyumbani. Nahitaji msaada wako. Samahani kakaangu.
Wewe sikiliza, haina haja samahani. Mimi nakwambia kama unavyojua lakini hela zangu nachaka gengeni. Sawa. Kwa hiyo nikitoka tu hapa, yaani ninavyotoka sasa hivi hapa, naenda kutumia hela. Sawa. Mimi nakuomba utangulie kama nilivyo. Mimi namaliza, yani usijali wala hivyo. Yaani namaliza. Sawa mama?
Sawa kaka, asante. Naomba jitahidi kakaangu, nakuomba.
Wewe tangulia, usijali. Uguza pole.
Aya, asante kaka.
Naenda kutumia, sawa?
Aya, asante. Shukuru sana kwa msaada wako ulionipa, maana kukosa wewe hata sijui mwanangu angekuwa kwenye hali gani. Nakushukuru sana.
Ah, usijali. Lakini hukupaswa kunishukuru kiasi hicho. Unajua unashukuru kiasi kwamba mpaka sasa mpaka naanza kuona sasa ile sio nzuri kiasi hicho, kwamba kwanza nilikuahidi nitakusaidia, ni jukumu langu. Sawa? Kwa hilo ondoa shaka. Naona ni kwamba ni swala ambalo ni jukumu langu. Pia inawezekanaje unaishi na mtu asiyekujali wewe wala mwanao wala kwa lolote?
Kuhusu hilo, mimi naomba tumwachie tu Mungu, maana kwenye nyumba hizi wewe acha.
Na vipi kuhusu ile swala langu? Umefikia wapi sasa? Maana kila siku nimekuwa ninakuongea na natamani tuhame, tuondoke kwenye huu mji tukaanzisha maisha mengine. Je, umefikia wapi?
Yaani kuhusu hilo wewe ondoa shaka, maana kwa hali ilipofikia niko tayari muda wote.
Unamaanisha umenikubalia? Acha masiara. Unamaanisha kweli kutoka ndani umenipenda?
Sasa uniamini au?
Mimi nashukuru sana.
Kinachokufanyisha mpaka unasema mkwe mkorofi? Eh? Hivi mwanangu, kwa nini lakini unataka kujaribia maisha yako?
Lakini mama,
Lakini nini? Naomba kaa kimya. Wenzako analilia ndoa mwanangu. Wewe unaiachia kwa mikono yako miwili. Ah! Nakuhurumia sana mwanangu. Wewe kijana, nilikuonya nini hapa? Sijakuonya wewe kwamba muache mwanangu ana mume wake. Sijasema. Hebu muulize mwenzio nyumbani kaacha nini? Muulize kaachaje nyumbani kwake? Wewe. Kimemtokea nini mumeo?
mume wangu.
Mume wangu hujui au? Sinaongea na wewe. Sasa basi. Ile ahadi ile niliyokuwa naiongea leo ndio mwisho. Tuondoke.
Mama.
Tuondoke mama nini? Tuondoke. Tuondoke.
Vipi rafiki yangu, imekuwaje mbona uko katika hali? Maana nimepata taarifa zako lakini nashindwa kabisa hata jinsi ya kuamini.
Yaani unajua nilikuwa siamini kama Latifa angenifanyia hivi. Sababisha mimi naumia, naishi maumivu moyo wangu. Siwezi kulala ni bila kutumia dawa za maumivu. Yaani imefika wakati mpaka nimeze dawa za usingizi ndo nilale. Maumivu makali sana.
Pole sana rafiki yangu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Lakini ndio maana nishasema kwamba usipoteze muda wako kufuatilia wanawake. Ila poteza muda wako kutafuta pesa, kwa sababu ukipata pesa wanawake watakufuata kwa ajili ya pesa zako tu. Pole sana ndugu yangu.
Kusema kweli sasa hivi naamini kila msemo. Hata mimi sasa hivi nimeamini wanawake ni viumbe wa ajabu sana hapa duniani. Yaani laiti kama wasingekuwepo tungeishi kwa raha. Sababu Latifa amefanya mimi niumie sana. Kafanya mimi nalia, moyo wangu naumia, maumivu makali. Kwa nini kanifanyia hivi? Yaani kuna wakati naona labda ni hukumu ya ndoa.
Hapana, usiseme hivyo. Alafu na pia unatakiwa umpende mkeo rafiki yangu. Hebu kaa na familia yako basi, achana na masuala ya wanawake bana.
Kweli sasa hivi nimekuelewa sana rafiki yangu. Vipi kuhusu kazi yako?
Kazi yangu bana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kutokana na hali ya kiuchumi kila lazima uweze kujua. Kwa hiyo naendelea tu taratibu mdogo mdogo.
Pambana rafiki yangu, pambana. Sio kama mimi. Usidili kabisa na wanawake, achana nao. Viumbe wa ajabu sana hapa duniani. Angalia, sasa hivi nimekuwa mtu kukaa nyumbani, sifanyi chochote, familia yangu sijui nahudumiaje.
Usijali kuhusu mimi. Pole sana.
Nashukuru sana.
Vipi baba huyo?
Mzee, huyu alitumia dawa zangu za maumivu kwa sababu kutokana na majeraha nilikuwa silali pasipo kutumia dawa za usingizi. Sasa mara mwisho nakumbuka nilichanganya zile dawa kabla sijaitumia nikawa nimeziweka, kuna nafikiri ndo alifika akazitumia. Ndo akalala kiasi. Lakini naona imekuwa jambo la ajabu sana, ametumia muda mrefu. Kwa hata mimi pia nimeshindwa kuelewa kwa sababu gani. Kwa sababu mpaka sasa sijui hata mwanangu ana hali gani, aliondoka kwa bibi yake, sielewi mzee. Je. Uko sawa?
Wapi?
Uko sehemu salama mke wangu, usijali. Sawa? Karibu ba mdogo.
Asante.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Bwana mdogo, imekuwa vizuri, umefika muda mwafaka. Michael,
Ndio baba.
hati ya mali ya marehemu baba yako. Kwa utamiliki mali zote zilizokuwepo hapa.
Baba mdogo. Nimekushukuru sana kwa kujitolea kumsaidia toka siku ya kwanza mpaka leo kufanikisha jambo hili. Kwa kweli nilikuwa siamini kama ningefanikiwa. Lakini yote na yote nakushukuru sana baba kwa mchango wako katika hili. Japo naumwa lakini kidogo limekuwa jambo la heri hili.
Mimi natoka.
Kaka, subiri kidogo. Kwa niaba ya familia naomba mnisamehe. Maana shida, mateso yako mimi ndo nilihusika. Kama ilikuwa hivi.
Naambia mpenzi wangu.
Nimefurahi kwanza kukuitikia wito wangu.
Usijali kwa hilo bwana.
Najua fika unajua kwamba siku zinasogea za kuishi kama mke na mume.
Ah, jamani, mimi nakuwa mkeo. Ai, niambie.
Basi nilipenda tutakapoishi pamoja tuishi katika jumba hili la kifahari.
Wow, jamani. Yaani hapa nitaenjoy na ile jumba lilivyokuwa zuri. Michael ndo hajakaumu, sio kweli mpenzi wangu, pambana tu.
Kwa kweli sasa, lakini kuna jambo linanitatiza ndani ya akili.
Jambo gani tena?
Unajua, yani baada ya kufa kaka, mali hizi kaniachia mimi. Sawa? Lakini sasa hapa kuna tofauti zimetokea kati ya kaka yetu. Anampigia pande Michael kwamba azichukue hizi mali. Hasasa babake mdogo ambaye ndo kaka yetu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja. Nitaka ujifanye wa karibu sana kwa Michael. Yaani ujifanye mpenzi wake lakini si mpenzi wangu.
Shakupata.
Basi najua mke wake atajua na ambaye kaka yetu ambaye ndo babake mdogo atajua, na mwisho wa siku atavurugana wao kwa wao. Siri mali hizi tubaki kwa nazo sisi, sababu yule mke wake anapendwa sana na nani? Na baba yake mdogo na Michael ambaye ndio kaka, ambaye ndio anafanya filigisu ili Michael apate hizi mali.
Ndio. Basi wewe sikiliza nikwambie, yaani hapa umemwambia mtu. Yaani wewe mwanaume nitakachomfanyia wewe mkewe mwenye ataondoka bila kuaga. Hiyo kazi wewe niachie mimi.
Wewe
Mimi sinajua.
basi ndio nakupenda kwa kweli.
Yaani mimi ndo Govinda wa Tanzania.
Eti
Hamna mtu anayeniweza. Yaani jambo hilo wewe niachie. Yaani Michael ndo amiliki jumba kama hili?
basi
Ah, wewe sio kweli.
wewe acha tu, ni shida.
Situache hata nafasi.
Basi mimi nitashukuru endapo kama mtatekeleza.
Kuwa na
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mdogo, yaani siku zinateseka, naumia. Maumivu, mateso. Nafika wakati siwezi kulala pasipo kutumia dawa za usingizi. Kumbe chanzo ni wewe. Ama kweli nimeamini mzanie ndiye, kumbe siye. Na mzanie siye, kumbe ndiye.
Kwa nini umeweza kunipa maumivu wakati mimi sije kukufanyia jambo baya katika maisha haya? Eh?
Ba mdogo, ina maana siku zote mimi nateseka kwenye ndoa yangu, kumbe chanzo ni wewe. Tumekukosea nini?
Naomba mnisamehe.
Sawa baba mdogo.
Na
Siku zote binadamu wanakosea. Itabidi nikuchukulie kama nafasi ya binadamu wengine ambao wanafanya makosa hapa duniani. Mimi nimekusamehe. Baba, nashukuru kwa msaada wote toka siku ulivyoanza kunisaidia mpaka leo. Nakiri kwamba nimemsamehe baba mdogo kwa sababu ni mzazi wangu. Nimemsamehe kwa kweli.
Basi tulia na wewe.
Ah? Mtoto na mama mnacheza sio?
Wenzangu kazi kama nini?
Mambo vipi?
Safi.
Naona sasa hivi mna furaha ya kutosha. Oya oya. Kaa hapa. Kaa hapo jina nafasi sasa hivi. Uko kwenye nyumba nzuri. Niambie mwacha anguke bana.
Mwangalie anakupata hapo.
Unaona sasa hivi unacheki TV hapo umejisahau kabisa maisha yalikuwa tunaishi kila siku. Unajua kwenye haya maisha ya kila binadamu lazima ibaki historia ya kila jambo. Kwa hiyo sasa hivi tuna amani, tuna furaha, tunaishi katika nyumba nzuri kama hii. Naomba tusahau yote yaliyopita.
Usijali mume wangu.
Tungoje ajili tuweze kutengeneza familia bora.
Usijali mume wangu, hakuna binadamu ambaye amekamilika.
Kweli. Hata mimi kwa sasa naliamini hilo. Kwa hiyo naamini hamna tena zile pukushani za kulewa na nini ya. Oya, mtoto.